Mtazamaji, tukiachana na masuala ya ukulima, hebu sasa tuangazie masuala ya elimu ambapo baadhi ya walimu wakuu katika maeneo ya kaunti ya Kiambu wameibua wasiwasi kuhusu idadi kubwa ya wanafunzi wanaoacha masomo kutokana na ukosefu wa karo. Mtazamaji, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya wavulana ya Chania James Gitau na mwenzake wa shule ya upili ya wasichana ya Chania Mary ambaye anafahamika kama Mary Mwangi, huo ni mwalimu mkuu wa shule ya Chania, wamesema uhaba wa miundombinu pia umechangia pakubwa katika kiwango cha chini cha usajili wa wanafunzi shuleni. Walimu hao wakuu walisema hayo kwenye uzinduzi wa chama cha wanafunzi wa zamani katika maeneo hayo.
A few issues, and we have shared with some of them, like the issue of infrastructure, because of the 100% transition from primary to secondary school. We would want, when the new curriculum is finally rolled out, we want to be a school of technology. And that is the line that you want to follow. In January, when we admitted the Form 1s, some of the boys had to run in tents, 5 classes. 240 boys were running in tents because of the issue of congestion. There is congestion in the dormitory.
The importance of the alumni is that through them, the girls, when we talk of the, you'll be girls of substance, boys of substance, at least they have seen it in them. And then they also come to give back to their societies. Both the Chanias, we have a great challenge. The challenge after the 100% transition, we find that we have a challenge in the infrastructure. Like now in the girls' side, and which is also happening in the boys' side, we have about four of, not about, but really, four Form 1 classes. Teaching and learning is taking place under the tent. So we have the challenge of the infrastructure, and we want to believe that the alumni will come handy in the same.